Nachukua nafasi hii kuweza kuwajulisha wananchi wa Kwale na wa Kenya kwamba tungependa kuwahimiza kwamba korona ni kweli. Korona si ndoto. Korona iko Kwale, na hivyo basi waweze kufata maagizo yale ambayo yamewekwa katika ngazi ya kitaifa, maagizo ya kuhakikisha kila mwananchi anakaa nyumbani, maagizo ya kuosha mikono, maagizo ya kuhakikisha hawaendi katika sehemu zilizo na usongamano. Na tungependa pia kusisitiza ya zile maamuzi ambayo tulifanya Jumatatu kwamba katika kaunti hii tumeweza kufunga zile soko zote zinaitwa chete ama open air markets, na pia leo hii tumeweza kusema kwamba ile open air markets ambazo pia kunauzwa mitumba, nguo za mitumba, pia tumeifunga kuanzia sasa hivi. Na pia tumechukua uamuzi wa kufunga soko ya Ibiza in the next 24 hours, na wale wanabiashara ambao wanafanya kazi hapo watapatiwa ushauri na timu yetu ya sub-county ya Msambweni. Na pia tumesema kwamba tuktuk waweze kuhakikisha wana comply kwa ile directive ya kubeba mtu mmoja na wawe na sanitizers, na pia timu zetu za sub-county wataweza kuendelea kuhakikisha hiyo imefanyika. Pia katika supermarket zote ambazo ziko ndani ya kaunti hii waweze kuendelea ku comply na ile agizo ya kuhakikisha kuna distance ambayo wanawekea wale shoppers as they enter, wakati wa kununua, wakati wa kutoka na wakati wa kuingia. Na vile vile timu zetu za sub-county watahakikisha hilo limefanyika ili kusiwe na msongamano wowote katika supermarkets. Na pia tungependa kuwakumbusha wananchi kwamba agizo ile ilipeanwa na waziri ya kufunga sehemu za maombi, hiyo agizo iweze kuhakikisha wanaifuata. Kwa hivyo hatutarajii tutaona tena sehemu za maombi imesongamanwa. Tunatarajia hiyo agizo ya kufunga iweze kutekelezwa kama vile ambayo tuliweza kuagizwa na waziri wa kitaifa. Na tungependa kuendelea kuwahimiza wananchi kwamba janga hii ya virusi vya korona haitaweza kumilikiwa tu na serikali, itaweza kumilikiwa na kila mmoja wetu kuchukua hatua yeye kibinafsi na familia yake, na kuhakikisha haya maagizo yote ambayo yamepeanwa na serikali wameweza kuifuatiliza. Hivi sasa maafisa wetu wa afya wako nyanjani pamoja na machifu, pamoja na maafisa wengine wa serikali ya ugatuzi na ya kitaifa, wanafanya ile inaitwa sensitization, wanahamasisha wananchi. Na pia tuko na timu ambayo wana piga dawa kwa pikipiki, kwa matatu na sehemu zingine za masoko, na hiyo kazi hiyo itaendelea kufanyika. Ilianza jana na tutaendelea kuhakikisha imeweza kutekelezwa. Kwa hivyo tungewahimiza wananchi waweze kushirikiana na maagizo haya yote ili tuweze kuona kwamba virusi hivi vya korona tunaweza kupigana nayo vita, na vita ambayo tutashinda.